Kuombea hawa watu ambao kwamba wamepoteza muda wao bure hapa duniani. Tena wanasema kabisa, mtu huwa asema bwana anaulizwa bwana, haya wewe mbona uko hapa tangu wakati wote huo nimepita, uko hapa kwenye bao, unarudi narudi na kukuta kwenye bao tena mwezi wa Ramadhani. Asema tuko hapa tunapoteza poteza muda kidogo, tupo hapa tunapoteza poteza muda. Kwa hiyo tayari yeye anapoteza muda hapa duniani. Kuna jambo la kupoteza muda, tumeelewana? Kwa hiyo hao ndio watakaokuja kulalamika, wanasema kwamba wakuna nakhudhu ma'al khaidhin. Sasa anasema Mungu, fama tanfa'u shafaatu shafiina, hautawafaa uombezi kuja kuombea. Fama lahum ani tadhkirati muridhin, fama lahum ani tadhkirati muridhin, wana nini wao? Mbona wao ni wenye kupa nyongo na mawaidha? Fama lahum ani tadhkirati muridhin, wana nini wao? Mbona wanapa nyongo mawaidha? Mtu yupo kwenye jambo kwenye dua, anaweza akakaa mahali pale akavumilia tu. Likiambiwa sasa ni shekhe anazungumza, basi yeye anapata tabu, hawezi kusikiliza, masikio yake hawezi akasikiliza mambo ya Mungu, anapata tabu. Mara meseji, shekhe mnatuweka, shekhe chakula iko karibu, hivi na vile, wengine anakwenda mbali, basi alimradirani. Fama lahum ani tadhkirati muridhin, wana nini? Mbona hawa wanapanyongo mawaidha? Kaannahum humuru mustanfira, kana kwamba wao humuru mustanfira ni punda wenye kuchanguka. Mustanfira, sawa eh? Maanake wenye kukimbia wanachangukana. Farati min kaswala, wenye kumkimbia simba. Ukiwaona saa zote wana wasiwasi. Ukizungumza wazi anasema sisi yule, asema sisi yule bwana eh? Hao ndio ambao kwamba watakwenda kulalamika siku ya Kiyama, sawa eh? Ikaenda Mungu akasema kalla bal la yakhafuna al-akhira, kwa haki hawa hawaogopi akhera kabisa. Wao kimwambia nani kaenda karudi bwana. Kalla innaha tadhkira, Mungu anasema kwa haki innahu tadhkira, kwa haki haika sura hiyo ni waadhi. Faman shaa dhakara, anayetaka atakumbuka. Faman shaa dhakarahu, atataka atakumbuka, manake mawaidha hayo atawaidhika. Wama yadhkuruna illa yasha Allah wa ahlu taqwa wa ahlu maghfira. Wama yadhkuruna, na hawakumbuki, na hawatakumbuka ila ayasha Allah, ila pale Mungu atakapotaka. Wa ahlu taqwa wa ahlu maghfira. Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kuogopwa na ndiye mwenye kutakwa msamaha. Huwa ahlu taqwa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kuogopwa. Wa ahlu maghfira, na ndiye mwenye kutakwa msamaha. Watu hawa ambao kwamba wanaishi duniani wanavyotaka, hawana mpango na mambo ya Mungu, watakwenda kulalamika siku ya Kiyama. Kwa hiyo na katika aya hizi ndizo ambazo wanachuoni wa sayansi wamepata kutengeneza vitu vya mawasiliano ya mbali. Pale Mungu anasema fi jannati yatasaalun, katika pepo wataulizana. Wanaulizana anil mujrimin, kuulizana na watu waovu waliotiwa motoni. Na kuulizana huko inaonekana kwamba watakuwa wako mbali sana, kwa sababu hadithi sahihi ya Mtume Muhammad inasema ya kwamba Ile pepo huwa inanuswa kwa mwendo wa miaka 500, manake huko iliko unaisikia harufu. Na watu wa motoni na watu wa peponi watakuwa mbali sana. Siku moja Mtume Muhammad amekaa na maswahaba zake, amekaa na Abu Huraira, wakasikia mgurumo kana kwamba zile ngurumo za mvua zinazotetemeshwa. Sasa Mtume akamuuliza Abu Huraira au akaona maswahaba waliokuwa pale, atadruna ma hadhihi swaiha, mnajua ni mgurumo gani? Wakamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Mtume akaambia hiyo ni jiwe, ni sauti ya jiwe lililoachiwa katika shimo la Jahannam tangu mwendo wa miaka 70, leo ndio limetua mahali pake. Huo ndio mgurumo. Ina maana mashimo ya moto ni marefu sana, na kila mtu anapokuwa yeye anataka kutoa motoni, moto wake unapokuwa mkubwa, daraja yake inapokuwa kubwa, basi daraja lake linakwenda kwa chini. Pepo kila anatakiwa mtu akae pepo ya juu, daraja lake ni ya juu, kwenye ghorofa za juu. Sasa ikiwa jiwe limeachiliwa miaka 170, miaka 70 ndio linatua mahali pake, atakuwa mbali kiasi gani? Lakini ndio watazungumza, ma salakakum fi saqar, wenzetu kwa nini mmeingizwa kwenye moto wa Sakari? Wale kule watajibu sawa, hii ni hivi na nchi gani? Si lam nakum minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali. Kwa hiyo yote tuyaache, tuchukue jawabu hili la mwisho, lam nako. Jamani, jibuni jamani, lam naku. Sasa hawa jamaa zetu tunaofanya kukimbizana nao hawa hawaswali ila kwa viboko. Ishu ndio hiyo, jawabu ndio hilo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.